Na ambacho nataka nikifahamu tu, sasa tuende katika uhalisia wa maisha yenyewe ya ndoa. Ni kwa namna gani ambavyo kumcha Mungu kwa mume wako kumesaidia ninyi kudumu katika kipindi chote hiki mpaka leo?
Asante. Ni kitu halisi kwa sababu labda niseme hivi. Sisi tulikutana tayari tumeokoka.
Okay.
Tunamjua Mungu. Na nakumbuka tulipofunga ndoa nilikuwa nikijiuliza sana ndoa nyingine za watu ambao hawamjui Mungu ama hawajaokoka wanawezaje? Kwa sababu sisi tulioko huku ndani kwenye ndoa, pamoja na kwamba tumeokoka, bado unaona kuna vitu mnavutana.
Kuna kazi ngumu ya kuishi na nyie.
Sasa hao wengine ambao hawajaokoka, ambao tunatarajia kuwe na vikwazo vilivyopungua, wanaishije? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni swali ambalo najiuliza sana. Labda niseme hivi, cha kumshukuru Mungu, ukiwa na ile hofu ya Mungu, jambo la kwanza utakuwa makini kuhakikisha unafuata neno la Mungu linavyosema. Kwa maana hiyo, kama mke utajitahidi, ingawaje najua si rahisi na sio kwa wepesi sana, utajitahidi kuhakikisha unafuata kile Mungu alichosema tunapaswa kuwatii waume zetu. Na kama ni mume, ina maana pia mume atajitahidi kuhakikisha kwamba anampenda mke. Hilo ni jambo la kwanza, kufuata neno la Mungu. Jambo la pili ni pale ambapo unakuta hakuna mbadala. Yaani hakuna option ya kuachana. Kwa hiyo kama hiyo option haipo, ina maana ndani yenu lazima mtengeneze. Muhakikishe kwamba hiyo ndoa inaendelea kudumu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinasaidia kuhakikisha kwamba mnaendelea kudumu kwenye ndoa. Sasa kama hakuna option, ina maana lazima huko ndani muweze kila mtu kwa nafasi yake amtafute Mungu ili amtengeneze, amboreshe na kuweza kukaa kwenye ile ndoa ili iweze kudumu.